Kama alivyotangaza mwenyekiti wetu, tumeanza Ijumaa asubuhi na leo tunakamilisha. Ijumaa na jana tumekuwa na ratiba ya mfungo, na hivyo mafundisho tulikuwa tunayapeleka tukiwa katika hali ya mfungo. Ilikuwa sio jambo rahisi, kwa sababu kuna kipindi ambapo nimefika Mwanza pale madakta wakanionyesha madhara ya kufanya hivyo kwenye mwili wangu, wakati ambapo ni mwalimu nikizoea kufanya hivyo ni nini na nini ambapo vinapotea mwilini na madhara yaliyopo. Lakini kuna wakati ambapo Mungu anatuwezesha kwa neema ambayo inatufunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo letu ambalo tunajifunza katika mkutano huu ni nabii na maombi ya kuponya ardhi, nabii na maombi ya kuponya nchi, nabii na maombi ya kuponya udongo. Hilo ndilo somo ambalo Bwana alitupa tuweze kujifunza, na tangu tulivyoanza, tulianza kujifunza somo hilo, tukaanza kuangalia vipengele vya somo hilo ili tuweze kufikia mwishowe, aidha mwishoni mwa somo lenyewe. Na wale ambao tulianza nao walijua tunatoka wapi na tunaenda wapi, na wale ambao wamekuja leo watamega cha mwishoni mwishoni tu, lakini hawajui, hawatojua ni wapi ambapo tulitoka, kwa sababu hata kama nitafanya review sitaeleza kila jambo ambalo tulipitia kwalo ya juzi na jana. Kwa hiyo tumesoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, ni hapo ambapo somo letu limetokea. Tukatoka hapo tukasema kwamba katika Agano la Kale huduma ya unabii ni huduma ambayo haikufurahiwa. Wakati ambapo mtu alipomlenga mtu kwamba huyu atakuwa nabii, huyo mtu hakuona vizuri kuchukuliwa na Mungu kuwa nabii. Haikuwa huduma ambayo mtu alipendelea aingie kwayo, lakini ukuhani ilikuwa ni huduma nzuri ambayo kila mtu alifurahia awe kuhani. Hata binti alipendelea angeolewa na makuhani, lakini Mungu akaweka kibambazi kwamba kuhani asioe mtu asioe binti asiyekuwa Mlawi. Mungu akawawekea sheria kwa sababu kulikuwa na sheria nyingi za kikuhani. Hivyo mabinti wengi wa Israeli walikuwa wanapenda kuolewa katika nyumba za kikuhani, lakini ilikuwa sivyo, haiwezekani kwa sababu kulikuwa na miiko katika ukuhani. So huku upande wa mwingine wa kinabii, mtu yeyote ambaye Mungu alimtouch, alimweka kidole, alikataa, kwa sababu kulikuwa na gharama kubwa sana kwa manabii kuliko kwa makuhani. Lakini wale manabii ambao walisimama vizuri walikuwa na mamlaka ya nchi zaidi ya mfalme. Sifa kwa Bwana. Walikuwa na mamlaka ya nchi ya utawala zaidi ya mfalme. Kwenye maandiko yote tukipepeta, tutaona mamlaka waliokuwa manabii yalikuwa ni mamlaka ya kutisha. Utaniambia namna gani? Nitakujibu. Manabii ndio ambao walipewa uwezo wa kutawaza wafalme. Kuhani hakupewa nafasi ya kutawaza mfalme. Aliyepewa nafasi hiyo alikuwa ni nabii. Samueli ametawaza Sauli na Daudi kwa cheo cha unabii, aidha cheti cha kiunabii na kuendelea. Eliya amekaribia Ahabu na kusababisha njaa nchini, jambo ambalo wote wenye elimu waliokuwa wamemzunguka Ahabu hawakuweza kufua dafu kulifungua, mpaka wakati ambapo aliomba tena, mvua ikaja ikanya kwenye ardhi. Kwa hiyo manabii ambao walisemewa na Mungu vizuri walikuwa na mamlaka kwenye utawala wowote ule, mamlaka ya kufungua mbingu, mamlaka ya kufunga mbingu kwa enzi zao. Na kwa sababu ya hilo, leo hii inakuwa ni jambo ambalo limekuwa tofauti sana. Na kwa sababu hiyo tunafika mahala tunajiuliza, Mungu yupo? Hayupo. Manabii wapo? Aidha hawapo. Nimewahi kukutana na walimu wanaofundisha kwamba hakuna tena manabii. Manabii walipitwa na wakati, hawapo. Akanipa andiko, nikamfungulia lile andiko vizuri. Nikagundua kuna watu wengi wanajifanya kuwa walimu lakini bado ni wanafunzi. Wanatakiwa wawekwe kwenye darasa wafundishwe vizuri. Na hivyo wanaharibu watu wengi kwa maandiko na kuwapeleka puta Tofauti na kanuni na mpango wa Mungu. Katika somo letu sasa hivyo tulianza kuangalia maombi ni nini, tukaangalia nchi ni nini, tukaangalia kuponya ni nini. Tukatoka hapo tukaangalia mambo mengi, tukaangalia kusudi la kujifunza somo. Baadaye tukaangalia vitu vitatu vinavyompa kibali nabii aweze kusimama na kuiponya nchi yake. Kumekuwepo na maswali mengi. Jana kutokana na mambo ambayo tulifundisha, kuna swali hili ambalo mtu mmoja aliuliza, nataka nilijibu alafu ndio niendelee. Aliuliza, nifanye nini ili nijaze Roho Mtakatifu? Na nifanye nini ili nijaze Roho Mtakatifu kwa kudhihirishwa alama ya kunena kwa lugha? Nitajibu upande mmoja tu kwamba ili ujazwe Roho Mtakatifu unatakiwa uzaliwe mara ya pili, kwa sababu katika maandiko ya kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, utakaposoma katika sura ya 3 mstari wa 3, mstari wa 5 na wa 6, mstari wa 8, Kristo anagusia sana kuhusu uzao, uzazi, kuzaliwa kwa mara ya pili. Kuna mahala anasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Pale chini akasema kwamba upepo unapita mtu asione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu katika kuzaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu ndiye huhusika na uzao ule. Na kwa sababu Roho anahusika, kuna vitu ambavyo anaviachia kwa wakati huo, na wakati huo hawezi kukuacha, anaanza kutembea na wewe ili kuanza kukujaza kwa viwango mpaka afikie sasa kukujaza kwa ukamilifu na kukuongoza, kwa sababu kuna viwango vya ujazo. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba ili nijazwe Roho Mtakatifu, ninachotakiwa cha kwanza nizaliwe mara ya pili, kwa sababu uzao wote ambao mtu yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili husikia sauti ya Bwana na kupenda kutembea kama Bwana anavyopenda, na Roho husika naye zaidi. Swali la pili ameuliza, kuna utofauti gani kati ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu na mtu asiyejazwa kiroho hasa? Swali hili linaulizwa ni muhimu sana, kwa sababu kanisa leo kwa sababu ya kutokuwa na nabii ndani ya kanisa, kanisani kumeingia mbwa mwitu, na huyo mbwa mwitu huyo anafanya huduma zote za wana wa Mungu. Na kwa sababu kanisa halina jicho, halina nabii, mbwa mwitu amepata nafasi ya kuleta hata mafundisho ambayo yanaenda kinyume. Sasa watu wanajiuliza, je, Roho yupo? Uongozi wa Roho upo? Ujazo upo? Hivyo vitu havipo, viliishia wakati wa mitume. Lakini mimi nakwambia kwamba Roho Mtakatifu yupo, anaendelea kufanya kazi, na wale ambao wanafuatana naye sambamba anafanya kazi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umepokea mafundisho ya uongo, utajazwa na huo uongo na tumbo litavimba na uongo mpaka mwishowe kule utaenda kujigonga kwenye ukuta. Lakini Roho anafanya kazi tangu wakati wa mitume mpaka sasa. Roho Mtakatifu hawezi kuondoka duniani kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndiye muhuri wa kanisa. Tunaelewana? Kwa hiyo hawezi kutoka duniani mpaka kanisa litoke, na hataenda lote, atakuja tena, atakuja tena kupitia utendaji wa malaika Mikaeli kusimamia Israeli. Unaona kuna utendaji mkubwa tukienda kwenye kitabu cha Ufunuo kuangalia ambavyo mambo yatatendeka ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kutoka. Akitoka duniani, dunia inaharibika. Dunia inaharibika. Sasa nadhani nimejibu kwa ufupi hivyo. Tutoke hapo sasa tuendelee na somo letu. Baba, nakuomba leo na mapema, niongoze pote kwa mapito mema. Baba yangu, sikiliza ombi langu leo. Baba, nakusifu, unanisikia. Baba Sikiliza ombi langu leo Baba, nakusifu, unanisikia. Nistahili nipo kazi za mchana, unitie nguvu na kuomba Bwana. Baba yangu sikiliza ombi langu leo Baba nakusifu, unanisikia. Kweli Baba yangu sikiliza ombi langu leo Baba nakusifu, unanisikia. Hata jua kutwa liangapo Baba nakuomba unilinde mimi. Kweli Baba yangu sikiliza ombi leo Baba nakusifu, unanisikia. Nisikia Baba yangu sikiliza ombi leo Baba nakusifu, unanisikia. Maadui wengi watuwinda kwa maisha yetu, Mungu ni mlinda. Kweli Baba yangu sikiliza ombi leo Baba nakusifu, unanisikia. Baba yangu sikiliza ombi leo Baba nakusifu, unanisikia. Katika utoto na ujana na uzee pia, omba kesha. Haleluya, Baba yangu sikiliza ombi leo Baba nakusifu, unanisikia. Haleluya, Baba yangu sikiliza ombi kweli leo Baba nakusifu, unanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tumeanza nao tangu Ijumaa mpaka jana, nani ambaye ana mambo ameona Roho Mtakatifu amemwangazia kupitia somo hili aweke mkono juu? Wale ambao tumeanza nao Ijumaa hadi jana, nani ambaye anaona Roho Mtakatifu ana mambo amemwangazia kupitia somo ainue mkono? Naona mtu mmoja pale, mmoja tu, na tulikuwa tunahesabiwa tuko watu karibu 200, watu wa pili yule pale, watatu, wanne. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linashuhudiwa sana na Roho Mtakatifu kuhusu taifa langu. Taifa langu tumenyang'anywa ardhi, udongo umenyang'anywa, lakini tumekaa tumejivuruga na hatujui kama ambao akili zimetoka. Hatuko kwenye ardhi, tumenyang'anywa ardhi. Na tukienda kuchambua maandiko, ardhi ni kitu cha kiupekee miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amempa mwanadamu, sababu mwanadamu ametoka kwa ardhi. Kwa hiyo kama ardhi haipo, wewe si mwanadamu haupo. Na huwezi ukawa roho ukaishi kwenye ardhi. Roho ana eneo lao ambalo anaishi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunatakiwa tutengeneze kwenye mind zetu. Kumeharibika mambo, tumenyang'anywa ardhi, na wakati ambapo tumenyang'anywa ardhi tunakaa tu kama ambao hawafikirii na hawaoni. Na masomo kama haya yanapofundishwa jinsi ya kuomba ili kukomboa ardhi iliyonyang'anywa, iliyoharibika, iliyopata shida, wewe unaona ni kawaida tu. Haya sio mambo ya kawaida, sio ya kawaida, sio ya kawaida. Lakini kwa sababu ya viwango vya uelewa unachukua ni ya kawaida. Mimi nakwambia tena, sio ya kawaida. Na kama utakaa hivyo, baada ya miaka 10 utanishuhudia. Kama sitakuwepo utasikia habari, maana hata wa mbinguni wanasikia yanayopita duniani. Kama mtakaa hivi tu taifa langu, kama tutakaa hivi ambavyo ninaona hapa, never, hakuna kitu kitaenda. Na baada ya miaka 10 mtatuambia, sababu kuna asilimia kubwa Katika ulimwengu wa roho unaoonyesha kwamba ardhi inabaki sehemu ndogo iende itoke mikononi mwetu. Na tulikuwa tumepanga kwamba mkutano huu tufundishe Roho Mtakatifu na jinsi anavyohudumu na wahudumu. Lakini nilipokuwa tunaomba, Mungu akasema hapana, sio wakati wa kufundisha hilo somo. Fundisha maombi ya kuponya ardhi, kwa sababu ardhi yenu inakaribia kwenu. Nasema ukweli. Baadaye akanionyesha jinsi ambavyo shetani ameweka bawa lake na watumishi wengi wako chini ya bawa lile, watumishi wengi. Sasa ni mambo ambayo mimi nalia, nikiyaona nalia. Hata nyumbani kwangu nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia kabisa. Sasa kwa haya machache na muda uliopo tuyaseme, yamkini utafanya jambo la kuweza kubugia yatakayokusaidia. Tulionyesha jana, tulizungumzia mambo yanayompa kibali nabii apate kibali cha kuweza kuponya ardhi. Hayo mambo nitayataja tu, sitayaingilia sana, ili nigusie mambo yanayohusika leo. Kwa wale ambao tulikuwa nao, tulizungumzia utu wa nabii. Katika utu wa nabii nilisema nabii anatakiwa ajiangalie sana na wito wake, wito mtakatifu, yani wokovu. Asimesimameje kiutakatifu? Cha kwanza. Cha pili tulisema anatakiwa aangalie wito wake wa kiutumishi, wa kihuduma. Katika huu wito ni miiko ipi ambayo amepewa? Kwa sababu kuna sheria na kuna miiko. Na jana nilijaribu kuonyesha kibiblia bao watu ambao walipewa sheria lakini walipewa tena na miiko. Na nikaonyesha kuna kama haukuchanganua vizuri, miiko inafika wakati inampumbaza mtu. Tukaenda kwenye maandiko ya kitabu cha Wafalme wa Pili, tukaangalia mambo ambayo yalimpata nabii Elisha. Elisha mtoto wa mama mmoja amekufa. Mama anamjia, mwanangu kafa. Elisha akamwita Gehazi, hebu chukua fimbo yangu haraka sana, nenda ukaweke juu ya mwili wa huyo mtoto ambaye amekufa. Gehazi akaenda haraka akaweka fimbo, mtoto hakupata uhai. Elisha akawa akapata spiritual connection kwamba kuna tatizo. Elisha akaenda akakutana na Gehazi. Gehazi akamwambia taarifa, tumefeli. Elisha akasema tuingie ndani. Elisha akatumia fimbo tena. Kwa hiyo nikasema jana kwamba unapopewa miiko unatakiwa ujue kuna mwiko wa kutumia kwa leo tu, unakwisha. Umepewa kwa sababu ya huduma ya leo tu, na ile huduma ikiisha mwiko huo unatoka, una kazi. Lakini pia kuna mwiko mwingine ambao unadumu, unaendelea katika maisha yako. Nikatoa mfano katika maisha ya Yeremia, alipewa mwiko wa kutokuoa, na nikaeleza kwa nini Mungu akakataza asioe, lakini manabii walikuwa wanaoa. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa haya mambo, kwa sababu usichanganye. Watu wengi wamechanganya leo. Ni muombaji siku zake zote huwa hasalimii watu, anapita tu barabarani, mnamsalimia haitiki kwamba mimi Mungu aliniita na akanikataza kusalimia watu. Unaona? Na wengine anaanza kutembea, mwendo wake ni taratibu sana, kwamba sisi ni manabii huwa hatutembei mwendo taratibu kabisa, eti kwamba utakatifu utaonekana kwa mwendo. Utakatifu hauonekani kwa mwendo, ndugu yangu. Utakatifu hauonekani kwa mwendo, sababu utakutana na Mkristo mtumishi ambaye alikuwa mwanajeshi na huko ameishi maisha yote, yeye anatembea tu, yuko very strong. Sasa wewe unasema huyu anatembea tembeaje? Watakatifu hawatembei hivi. Hapana, huyo imetoa wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo miiko ni kitu cha kuangalia sana katika maisha yetu ya utumishi. Uzingatie, ujue ni mwiko upi ambao mimi nimepewa. Mwiko mwingine nikaeleza wana wa Sikewa katika kitabu cha Yeremia sura 35.
Yeremia akatumwa na Mungu. Jaribu kutuliza mtoto mama tafadhali. Yeremia akatumwa na Mungu, nenda uwaite wana wa Sikewa Warekabu, uwape bakuli ya divai wanywe, alafu uone kitakachotokea. Yeremia akaenda akawaita wana wa Yonadabu, wana wa Rekabu ndani ya nyumba, akawapa bakuli ya divai, nyweni. Wakamwambia, sisi hatuwezi kunywa, baba yetu alitukataza Jonadabu tusinywe na wala tusikae kwenye nyumba nzuri, tukae kwenye hema tu. Mungu akamuuliza Yeremia, umeona? Akasema nimeona. Waambie Israeli, unaona jinsi ambavyo Warekabu wanatii. Walipewa mwiko na wakasema kwenye huo mwiko, lakini ninyi mnavunja hapa na hapa mnavunja. Kwa hiyo hawa nitaweka sehemu yao ya ukuhani hadi siku zinazokuja. Maandiko ya kitabu cha Yeremia 35 kusoma nyumbani utaenda kuona hilo. Kwa hiyo nakumbushia hili kwa sababu watu wengi kati yetu wameharibu miiko. Watu wengi kati yetu wanaenda kinyume isivyo ukweli katika miiko ile. Wameenda kinyume isivyo ile miiko. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la kujua na kuzingatia, kwa sababu haya ni mambo ya muhimu sana ambayo yatakusaidia wakati unaenda mbele za Mungu. Utu wako. Nilisema mambo mengine, lakini nikaja kuzungumzia mfumo wa maombi. Nikasema kwamba nabii ana mifumo miwili ya maombi. Mfumo wa kwanza ni maombi ambayo anayoyaomba. Kuna maombi ambayo Mungu ndiye kamwambia omba, na kuna maombi ambayo ni ya hiari, Mungu hajamwambia, yeye mwenyewe ndiye akasema naenda kuomba Mungu. Hii ni mifumo miwili tofauti. Nikaeleza kwa mfumo ule ambao Mungu kamwambia omba. Katika mfumo huo nikaeleza kwamba nabii anatakiwa ajue sauti ya Mungu, aitofautishe na sauti zilizomo ndani yake. Akishaitofautisha hii sauti hii, aiheshimu na kuitii. Nikaeleza tofauti ya sauti zilizomo moyoni, nikaeleza sauti ya mawazo, nikaeleza sauti ya dhamiri, nikaeleza sauti ya Roho Mtakatifu, na pale kuna sauti ya mapepo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima aweze kutofautisha, na watumishi wengi wengi hawajui haya mambo, hawayajui. Siku moja nilikuwa nafundisha mahala, mtumishi mmoja akaniambia, mimi nina miaka 30 tangu niitwe na Bwana sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Na kama wewe uko miguuni mwa mtu kama huyo, hautakuwa unashuhudia kwamba Mungu husema. Utakuwa unasema Mungu hajawahi kusema, kwa sababu uko miguuni mwa mtu ambaye hajawahi kusema na kusikia sauti ya Mungu. Lakini baada ya kumfundisha yule mtu na kuja nyumbani, baada ya wiki mbili na kufanya maombi, baada ya wiki mbili akanipigia simu, umeniponya. Mungu amekuleta kwamba mimi nipone, umeleta kwa ajili yangu binafsi, nimepona. Na mambo mengi ambayo yameharibika nimeanza kuona imeharibikia wapi. Hivi naanza kuomba Mungu akinirudisha miaka mingine ya huko nyuma ambayo nimeharibu irudi. Kuna watu wengi hawajui, ni watumishi, hawajui sauti ya mawazo yangu ni ipi, dhamiri zangu ni zipi, Roho Mtakatifu ni yupi, sauti nyingine ya kimapepo ni ipi ndani yangu, hajui. Na hao wanapatwa na matatizo chungu mzima, kwa sababu sauti za ndani ndizo ambazo tumewekewa zitusaidie nyakati zote za shida. Jana nimeeleza sana kuhusu haya mambo, ninapita juu tu, nimeeleza sana. Nimegusia Roho Mtakatifu huachie alama katika mwili wa mtumishi wa Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vita. Siku zote Roho Mtakatifu hata kuja ndani kwako wewe na kwamba useme hotratra hotratra. Wakati mwingine anatoa ile ya hotratra, anaweka tu alama. Wewe unajua kwamba hii alama ikija ndani yangu nimeambiwa nifanye jambo fulani haraka. Sasa kama wewe unaenda enda tu kutafuta tu, haujui, unaenda kujikwaa tena, unajikwaa tena, unaanza kujiuliza Mungu, Mungu, kwa nini uliniita na unaniachia kwenye matatizo kama haya? Hapana, tatizo ni la kwako. Watumishi wengine Roho Mtakatifu hayumo ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu ana viwango vitatu anapokuja kwetu. Roho Mtakatifu ana kiwango cha kukaa juu, ana kiwango cha kukaa katikati ya watumishi aidha ya watu, na ana kiwango cha kukaa ndani ili kuconduct, kuongoza.
Sasa kuna watu wengine wao makanisani, lakini Roho Mtakatifu hayumo ndani na haongozi. Wanaongozwa na akili zao, na hivyo hawajui chochote kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu sisi Wakongomani tumezaliwa katika desturi za tabia ambazo zinafanana na Ukristo, tunaona zile tabia kwamba ndio Ukristo. Ukristo sio tabia zetu za asili, hapana. Ukristo ni kuzaliwa na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu anakulea na kuongoza. Huo ndio Ukristo. Sio kama tunaelewana? Ukristo huu hauji kwa sababu ya tabia zetu sisi Wakongomani. Tuna tabia za rehema, tunasaidia watu, ndio tabia. Huo ndio Ukristo. Nimekuwa Mkristo, nenda sio hivyo. Sio hivyo. Ina maana makabila mengine sio Wakristo. Na ndio maana mara nyingi sisi tunadhani kwamba makabila mengine mbinguni hawaendi. Mungu ni wetu tu. Unaona? Na tunatakiwa tufike mahala tufanye correction, yani tuweze kuangalia mahala ambapo tumeharibu, tutengeneze. Sasa tuangalie jambo hapa. Tulizungumza ya kwamba huyu nabii katika mfumo wake wa maombi, wakati ambapo Mungu ndiye anayemwamuru aombe, anatakiwa atambue sauti, anatakiwa ajue aina za alama ambazo Roho ameweka ndani yake, anatakiwa akae kimya, anatakiwa afanye nini? Awe na hali ya utayari wakati Roho anamwambia jambo. Roho Mtakatifu anaweza kukwambia jambo, fanya hivi, na mara moja unaacha, kwa sababu una utayari wa mwanajeshi. Hata kama ulikuwa unakula, unafunika, unatoka, unaanza kuingia kwenye kazi ambayo umepewa, kwa sababu usipofanya kuna mambo yataharibika, na yakiharibika anaulizwa ni wewe. Basi tutoke hapa tuangalie jambo lingine. Katika maombi ya hiari tulizungumza kwamba mtu anapoenda kwenye maombi ya hiari, andiko ambalo tulilisoma lilikuwa ni andiko la Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Maandiko yanasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Baadaye akaomba kwa bidii mvua inyeshe, mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya alikuwa nani? Alikuwa mfalme? Hakuwa mfalme. Alikuwa ndiye nabii. Kwa hiyo mamlaka ya ardhi ilikuwa mikononi mwa Eliya nabii. Na ukiangalia katika sura ya 17 ya Wafalme wa Kwanza, Eliya anamwambia Yeremia, anamwambia nabii, anamwambia Ahabu. Yale maneno yaliyoko pale ni mazuri sana, sina muda wa kuyachambua. Niyasome tu uyasikilize utamu wake, mamlaka ambayo nabii anayo. Katika somo hili sigusii sana mamlaka ya kiunabii, ninaenda pengine, naenda tu kwenye maombi. Ukija katika Wafalme wa Kwanza utaona katika sura hii ya 17 anasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana aishivyo, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye mimi nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno la nani? Ila kwa neno la nani? La Bwana au la nani?
La kwa neno langu la Eliya.
Malizia tuna Biblia. Kwa neno la nani? Ubarikiwe sana. Ila kwa neno langu. Namfahamu rais mmoja Afrika ambaye baada ya kuchaguliwa amefanya miaka 5, alitaka kupitisha mswada, alikuwa ameshasaini mswada wa kwamba nchini kwake kuwa mahakama ya Kiislamu. Huyo rais anasubiri baada ya siku kadhaa, baada ya wiki atatangaza Ikulu mahakama ya Kiislamu ianze kazi. Nabii mmoja wa nchini pale akamwambia rais, mimi ikiwa umoja wa makanisa umekujia nyumbani kushauri, mimi nyumbani kwako sifiki, kwa sababu mimi ndiye ambaye niliomba ukawa rais. Nitakachokifanya, naenda mbele za Mungu mwambie akuondoe na mkeo abaki mjane. Jioni rais akatuma watu, nendeni mkamwite, yule ni babangu.
Na wakati yule rais ni Muislamu, lakini yule ni Mkristo.